Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani mnaotufuatilia kupitia Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasaha muhimu sana kuizingatia. Mazungumzo huziweka wazi akili zetu na hasira huziweka wazi tabia zetu. Mnapozungumza basi utajua akili ya yule ambaye mnayezungumza naye, na mnapokasirishana, mnapogombana, basi utajua wazi tabia ya yule ambaye umemkasirisha. Lakini Uislamu umetufundisha jambo. Allahu jalla jalalu anasema, waqulu linnasi husna, unapoongea basi ongea na watu kwa uzuri, maneno yako yawe ni mazuri, yasiwe ni maneno machafu, kwani yale maneno yako yanavyokuwa mabaya, basi akili yako inawekwa wazi kabisa. Na unapokerwa, unapokasirishwa, basi dhibiti hasira yako, kwani Mtume kashatueleza mbora wenu ni yule ambaye mwenye kuweza kuzidhibiti hasira zake. Ndugu yangu katika imani, hivi ndivyo ukweli wa mambo ulivyo. Ukitaka tabia yako iwe nzuri, basi jipambe na mazungumzo yaliokuwa mazuri kabisa, kwani akili yako kwa wasomi itajulikana kuwa huyu ana akili nzuri kutokana na mazungumzo yake ni mazuri. Lakini sasa wewe ukawa na mazungumzo mabaya, akili yako itajulikana kuwa ni mbaya kwa sababu imedhihirishwa na maneno yako. Na unapokerwa, basi dhibiti hasira yako, sio kuonesha maguvu, kujifanya wewe unataka kupigana. Wewe utaonekana si lolote, si chochote mbele ya wenye akili. Zingatia ndugu yangu katika imani na ufanyie kazi. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.